Mbele zako tunaja nawe, angalia Bwana, angalia Bwana. Tuko mbele zako tunaja nawe, angalia Bwana, angalia Bwana. Kanisa lako tumekusanyika, angalia Bwana, angalia Bwana. Watoto wako tunakuhitaji, angalia Bwana, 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 angalia Bwana. Mbarikiwa kauli wa mwanae kapewa na kesi juu, eti kasambaza taarifa za uongo mtandaoni. Jamani, malalamiko yake yamegeuzwa kesi. Angalia Bwana, wakuu wa dini wametupa kisogo. Angalia Bwana, serikali nayo inasaga meno kwa ajili yetu. Maskari nao wametuinukia kutuangamiza. Vituo vya polisi vimegeuzwa kuwa ngome za watekaji.
Kijana aitwaye Edgar Edson Mwakabela mwenye umri wa miaka 27 maarufu kwa jina la Sativa amesema alitekwa tangu usiku wa Jumapili hiyo ya Juni 23, na baada ya kutekwa alipelekwa kwenye karakana iliyopo kituo cha polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam kabla ya kusafirishwa kwenda Katavi ambako alipigwa risasi ya kichwa iliyopenya kwenye taya na kuharibu meno yake.
Imani yetu kwa jeshi la polisi haipo tena. Kauli za vitisho za wana CCM hazifanyiwi kazi.
Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Malalamiko yetu yanageuzwa kesi. Angalia Bwana, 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 angalia Bwana. Ulisi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Tumekuwa watumwa katika nchi yetu. Angalia Bwana, bandari yetu imegeuzwa kuwa mali ya Waarabu. Wawekezaji kuharibu makazi ya Watanzania, hawana tena mahali pa kuishi. Angalia Bwana, malalamiko yetu yanageuzwa kesi. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia, angalia Bwana, angalia, angalia Yesu, angalia, angalia Bwana, angalia, angalia Bwana, angalia, angalia Bwana, angalia, angalia Bwana, angalia, angalia,